بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وروي عنه صلى الله عليه وآله وسلم أنه يقول: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ndugu zangu wapendwa, tuko katika juma la tatu katika mfululizo wa majuma ya mwezi mtukufu wa mfungo sita, na Muislamu anaposikia ina la mwezi huu, sura ya kwanza inayohudhuria katika akili yake na katika mawazo yake ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpamba kwa kila sifa na akamshughulikia malezi yake, makuzi yake na mpaka masomo yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakusoma kwa mtu, hakuna aliyemsomesha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Mwenyezi Mungu alimuondoshea wazazi wake ili moja katika hikma ni kukuonesha kwamba uzuri ule alokuwa nao wa nyendo, wa tabia, wa ubinadamu na utu, hata kama alikuwa amekosa malezi, lakini malezi yake yako zaidi ya baba na mama au babu au ami au wengineo. Na ndiyo mwisho yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akamsifu akamwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Yeye alikuwa ndiyo mfano bora wa tabia mzuri, ndiyo mizani ya mtu atakaye kujipima katika kila jambo, sawa tabia za utu wa kibinafsi au sawa tabia za mahusiano ya kijamii. Sababu hizi akhlaq, ndugu zangu, ziko aina mbili, na inshallah katika mada yangu leo nitakuja kuzifafanua mbele. Kuna tabia za kibinafsi kama mtu kuwa shujaa, kama mtu kuwa mnyenyekevu. Kisha kuna na tabia hazidhihiri mpaka katika maamiliano na watu, yani mpaka uamiliane na watu, kama tabia ya uaminifu, kama tabia ya silatur rahim, kuunga uzao, kama tabia za haki za wazazi, haki za vijana, haki za mume, haki za mke. Hizi ni tabia zinazodhihiri katika miamala ya mtu wakati anapoamiliana na mwenzake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa ni abrazu mithal, ndiyo mfano bora na wadhahiri katika nyanja zote hizi za tabia, na akatuatia sisi kile tulichoambiwa na Qur'ani, ikasihi awe ni qudwatun hasana, ni uswatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswatun hasana katika nini? Ni kielelezo. Mwenyezi Mungu hakubaini, ni mutlaq katika kila kitu, katika maisha yake, katika adabu zake, katika tabia zake, katika tangamano lake, yeye na wanaomuunga na yeye na wanaompinga. Sio tu tabia, bali mara nyingi watu watuambia wasomi, tabia za mtu za kihakika hudhihiri wakati anapokabiliana na adui yake kuliko wakati anapoamiliana na rafiki yake. Yani katika hali ya uadui, katika hali ya utesi, katika hali ya mivutano ndiyo hudhihiri maadini ya tabia za watu kihakika kuliko katika hali ya kiurafiki na katika hali ya kiamani. Na ndio utakuta baadhi ya misimamo iliyomdhihirisha zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake ni pale alipokutana na maadui zake, kama mfano wa Fathi Makka, watu waliomtesa, watu waliomwadhibu, watu waliomtukana, watu hawakusaza la kumfanyia. Walipokuya kusimama mbele yake, wale ni maadui zake, maadui zake wa kidini, si maadui wa kibinafsi, ni maadui wa Allah, ni maadui wa Qur'an, ni maadui wa Mtumi. Lakini angalia aliwaambiaje wenyewe waliposimama. Kawaida mtu siku zote ukisimama mbele ya mahakama, mbele ya punishment, hata kijana kwa babake huwa ana ngome huitegemea ya kutawasali, na ngome fulani utaitegemea. Utakuta kijana baba akiwa mkali atakimbilia kwa mama, sababu ayua pale ndio ngome, na ayua mama aweza kuingia kati akamsimamisha. Sasa waangalie Makuraish waliposimama mbele ya Mtumi na mbele ya mahakama ya kuhukumiwa siku ile ya Fathi Makka, kwa mateso yote walioyafanya, walikwenda kwenye ngome gani? Wao na Mtumi walikuwa wana nasaba, walikuwa kuna mengi, kuna hamia za Kiarabu, kuna Uarabu waweza kutumika, lakini walikimbilia ngome ya tabia zake. Walimwambia akhun karimun wa ibnu akhin karim, tunapokujua wewe tabia zako ni hizi, si mtu wa kutukua kiswasi, si mtu wa kuweka kani moyoni, si mtu mwenye hasira za kutusa mipaka. Kwa hivyo sisi hatuna cha kututetea mbele yako isipokuwa ni tabia zako. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akataka kuwathibitishia pale pale lile walilonena, akawaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendani zenu, mmewata huru, nyinyi mko huru. Shekhe huyu anayesamehe ni rais wa dola hapa. Asamehe nani? Asamehe watu waliomtesa, watu waliomtoa kwao. Hizi ndio akhlaq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali yeye mwenyewe ndugu zangu amefikia kipimo, anena lengo la kimsingi mimi niloitwa hapa duniani, lau tutaulizwa suala hili, utumi. Mungu amemtoa mtume akamtuma kwetu, lengo ni nini? Kuna malengo mengi yamezungumzwa na Qur'ani, yamezungumzwa na hadithi. Baadhi ya malengo yatuambia liyaquma nnasu bilqist, ili kusimamisha uadilifu katika ardhi. Lengo la mitume kuetwa moja ni kuweta uadilifu katika ardhi. Katika baadhi ya aya za mkhutubu mtumi, litubayina linnas, tumekutuma wewe uwabainie watu hukumu za Mwenyezi Mungu. Lakini ilipofika kwenye hii hadithi tunayoisoma kila siku, napenda mkitaamali kitu kimoja. Mtume hakunena buithtu li utammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa kutimiza tabia njema.
Ingekuwa kazi hii ni kuongezea kazi zile nyingine, lakini ameanza na harufu ama na kilma kinachoitwa katika lugha ya Kiarabu innama. Na neno innama, wataalamu wa balagha watuambia ni adatu hasrin au ni adatu qasrin, ya kuonesha wewe ni hili si lingine kwa lugha ya Kiswahili. Mfano, unapokwenda mahala mtu akakuuliza kwa nini umekuya nyumbani leo, ukamwambia nimekuya kukuzuru. Yawezekana pia kuna na la pili, kuna na la ngapi na la tatu. Nimekuya kukuzuru na ni mtana huno. Sasa ba kawaida ziara ya saa hizi ukiingia mahali huwezi kuambiwa toka, sio? Na ukataka kutoka ukaitia kutoka, utaambiwa bwana, wewe ndio wapi tena, kama huwekwa chakula. Sasa laweza kuwa ni ziara, lengo la kwanza, lakini ndani kuna na nini? Kuna na lingine na lingine, haipingi kwa sababu umemwambia nimekuja kukuzuru. Lakini unapotia innama, ukamwambia innama jituka liziara, mimi nimekuya si kwa lingine, ni hili tu peke yake. Ndio innama inavyofasiriwa, hakuna la pili wala la tatu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam anapotwambia innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, ni kwamba si kwamba hakuna mengine, lakini yale mengine yakilinganishwa na hili la tabia si chochote. Na hapa ni mahali pa hatari sana, napenda munifahamu. Yani swala moja katika malengo ya mitume wamekuja kutufundisha kuabudu, kusali, kufunga. Sala na saumu ikiwa haina akhlaq si chochote, haina maana yoyote. Haji haina maana yoyote. La kimsingi muhimu analolitaka mtume kwa Waislamu ni makarimul akhlaq. Naam, nisifahamike makosa, sijasema kwamba sala haina maana. La, sala ni chombo cha kutufikisha kwenye malezi ya kiruhu, tuwe na tabia mzuri. Ndio ile inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Miongoni mwa fahsha na munkar ni akhlaq sayia, ni tabia mbovu. Utakuta baadhi ya hadithi zatuambia hakuna mlango bora wa kuendea peponi kama mlango wa tabia. Watakao kuingia peponi zaidi na watakao kuwa na daraja zaidi ni wale ambao Mtume atuambia ni ahasinukum akhlaqa, ni wale tabia zao ambao ni mzuri. Ndugu zangu, bila ya kurefusha, nataka tu kuwaambia mada yangu leo ilikuwa nimeifikiria ni kuzungumzia kiwango cha akhlaqi ndiyo kipimo cha maendeleo ya umma. Unwani ya khutba ilikuwa nimeipa ni almustawa alakhlaqi huwa miqyasu hadarati lumma, kiwango cha tabia za watu ndiyo mizani muhimu ya kutaka kuelewa maendeleo yao yako kiasi gani, na kinyume chake maporomoko ya akhlaqi za watu ni kipimo bora cha kujua maporomoko ya maendeleo yao katika kila nyanja za kibinadamu. Na maneno haya ameyafupisha, namsoma sana siku hizi, juzi pia niliwasomea yule anaoitwa shairu au amiru shuara Ahmad Shauqi Bek. Shairi hili Allah yarham Sayyid al-Walid al-Ustadh Sayyid Mzee Mwenye alikuwa mara nyingi akitusomesha, hususan katika darsa za akhlaq, alikuwa hakosi kutusomea shairi hili. Shairi muhimu sana. Shairi lenyewe ni la Ahmad Shauqi Bek, anena innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, mataifa ni tabia zao zikiwepo, tabia zikienda na wao watafanya nini? Watakwenda. Ndio tafsiri ya hili shairi, innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, Fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, tabia zikienda na wao wasomeni suratu Yasin. Yani ima wako katika sakaratul maut ama washazikwa. Nini anachotaka kutuambia ni kwamba mwanadamu ni hapa jamanini, hapa hapa nakusudia nini? Nafsi na roho yake, si sura zake na matendo yake. Matendo ni natija ya hapa. Nitawaonesha hakuna mahala takriban, na mwaweza mukafanya utafiti wale wawezao, kumezungumzwa maasia katika Qur'ani yasiregeshwe asili yake kwenye tabia. Asili ya maasia yarudi kwenye tabia kabla ya kurudi kwenye ibada, kwamba mtu haswali ama nini. Nitawapigia mifano takriban mitano sita katika Qur'ani haraka haraka. Tuanze na maasia ya kwanza yaliyofanywa ulimwenguni ni nani? Ibilisi. Si ndo awwalu man asa Allah, ndio kiumbe wa kwanza alomuasi Mwenyezi Mungu aliponena usjudu li Adama fasajadu illa Iblis. Asili ya maasia ya Ibilisi ni nini? Aba wastakbara, ni alkibru walhasad. Katika aya zimebaini sifa hizi mbili, gani? Kibri na nini? Na uhasidi. Kwa nini yeye si mimi? Kibri ni hivyo hivyo, mimi, ile anania. Zitu hizi ziwili zilimpelekea Ibilisi alokuwa amepanda kwenye ngazi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka akiitwa Abasijida, baba wa nini? Wa kusujudu, ikamwangusha baina lailatin wa duhaha ila asfali safilin. Bas, alhasadu walkibr. Na tukizungumza hasadi na kibri twazungumza nini jamani? Akhlaq. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Tutoke mbinguni tuye ardhini. Maasia ya kwanza ya wana wa Adam yaliyofanywa ardhini ni baina ya ndugu wawili. Nani? Kabila na Kabili alimuua nani? Habil. Damu ya kwanza ilitawanywa duniani ya ndugu wawili. Sababu nini? Qur'ani yenyewe yanena, fatukubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Kwa lugha nyingine wanavyoiweka wanazuoni hii aya wasema almushkila hapa, lima huwa walastu ana, kwa nini yeye sio mimi? Ndio hiyo hiyo hasad, ndio hiyo hiyo kibri. Kwa nini akakubaliwa yeye nisikubaliwe mimi? Kwa nini akasikizwa yeye nisisikizwe mimi? Kwa nini akapata yeye nisipate mimi? Kwa nini? Endelea mpaka mwisho. Ndio hili fatukubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, akamuua nduye wa kuzaliwa pamoja kwa sababu tu ya nini? Hasad. Tatu, nduze Yusuf walosikilia hadi ya kumtukua ndugu yao, wakaenda wakamtupa, wakampiga, wakamtosa kisimani. Asli yake nini? Someni pamoja aya. Idh qalu, waliponena ndugu zake Yusuf, la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dhalalin mubin uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Wasema huyu Yusuf na nduye Benyamin, yani wapendwa sana na baba, na sisi upande wetu mwengi kuliko wao. Wao ndugu wawili, sisi kwetu ni wengi kuliko wao. Kwa nini? Tatizo alianza hapa tu. Na hii tunahitaji vivu, tunahitaji hasad, tunahitaji kwa nini yeye, kwa nini si sisi? Ndio wakamwambia, kwa hivyo nendani mkamuue au mkamtupe kwenye ardhi ya mbali, mutabakia nyinyi na babenu tu, wao hawatakuweko tena.
Kisha wakaita na zile lugha za zetu za kieo zile, sema kisha mtajenga jenga misikiti, mtaswali swali, mtatubiwa. Lugha walioitumia mwisho mimi nimeifasiri kikwetu, asema watakunu min ba'dihi qauman salihin, kisha mtatubia na mtafanya fanya mambo mema. Kama baadhi ya watu leo wataingia kwenye madili, kwenye madrugs, kwenye ma corruption, mtu apige mamilioni ya pesa, kisha atakwambia atakwenda kujenga nini? Msikiti na sadaqatun jaria, utajenga na kisima, utasaidia saidia na maskini inshallah. Wa atbi'i sayyi'atal, ujazwa na hadithi hapo, wa atbi'i sayyi'atal hasana tamhuha, sio itafutwa. Hii ni mantiki ya ndugu Yusuf walikuwa wakizungumza kwamba baadaye tutatubia, yataisha. Firaun mfano wa nne, alifikia hadi ya maasia makubwa mpaka kudai yeye ni nani? Ni Mungu. Ana rabbukumul a'la. Sababu nini? Qur'ani yatujibu, yatuambia ala fil ard, inna fir'auna ala fil ard. Maana ya ala hapa nini? Istakbara, kibri kile kile cha Iblis kilimfikisha Firauni hapa. Qarun, na mmewapa kila mifano jamanini kwenye Qur'ani, matajiri, watawala, ndugu, kila aina utaipata, zote zarudi kwenye msingi hasad, kibri na mfano wa hayo. Ghurur, Qarun alipatikana na kitu chaitwa ghurur. Paona ana mali mengi, alifikia akadai kwamba mimi hakuna kitu kitakachokuniweza tena sasa. Hapa nilipofika shekhe, na akili yangu na uwezo wangu, innama utituhu ala ilmin indi. Hii alifikia wakati akaingia kwenye tabia mbovu ambayo Mwenyezi Mungu ametutahadharisha, ndiyo tabia ya dunia, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Quraish, malize mfano wa mwisho. Maquraish kina Walid bin Mughira, kina Abu Lahab, kina Abu Jahal, kina Abu Sufyan na wale walokaa mstari wa mbele kumpinga Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na nitawatukulia mmoja tu kama mfano. Mwenyezi Mungu amueleza personality yake ni nani, na yeye ni Walid ibn al-Mughira. Walid ibn al-Mughira Mwenyezi Mungu amemsifu kwa sifa hizi, atuambia wala tuti' kulla halafin mahin, usimtii mtu mwenye tabia za kuwapa mayamini sana. Katika tabia mbovu. Na baadhi ya watu kwa kuizoea huenda ikakushika kwenye ulimi, ukamwona mtu huwapa mahala hapahitajiki kuwapa, tabia mbovu hii. Wala tuti' kulla halafin, mtu anayependa kuwapa sana, mahin, mtevu, yani mtu ambaye kwamba ni wakudharaulika. Hamazin mashain binamin, ni mtu mwenye tabia ya kusengenya, ni mtu mwenye tabia ya kuzunguka zunguka, kupeka maneno, tukua ya huku akapeka ya huku, akitukua ya huku akirudisha ya huku. Hizi ni katika akhlaqi mbovu. Manna'in lilkhairi mu'tadin athim, ni mtu ambaye hapendi kuona khairi yafanyika, uziwia khairi yeye, ana tabia ya uadui, ni mwenye madhambi. Utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin. Mwisho Mwenyezi Mungu akamtukana mpaka akamwambia huyu mpaka asili yake ya mazazi yake ina matatizo. Na ndio haya yote tunayoyaona kwake, jinsi anapokwenda mbio kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, nitatosheka na mifano hii. Ninachotaka kukifikia ni kwamba ni muhimu sana katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwezi huu mtakatifu Waislamu warudie hisabu zao kuhusu akhlaqi zao. Naam, pengine twafanya bidii kuswali sana na kuhimizana kuswali, twafanya bidii kufunga za faradhi na za sunna na Jumatatu na Juma kuongezwa, na haipiti sunna isipokuwa tuko mstari wa mbele, na ibadati tofauti. Lakini kwa nini ibadati hizi hazina nyongeza yoyote kwenye Maisha yetu, kwenye tangamano letu, kwenye akhlaqi zetu. Na zaidi Waislamu wataka kusahihishwa mahala pamoja. Napenda sana nifahamike hapa, akhlaqi za muamala si akhlaqi za mtu. Sijui fulani mutawadhi, sijui fulani nini, lakini haaminiki hata kwa shilingi 10. Sijui fulani huvaa nguo za kuraruka, lakini mengine hayaneneki. Sasa mahala kama hapo waweza kumuona mtu leo kwa zipimo zetu tumezozowezeshwa za kiakhlaq, ukimuona barabarani ni wali min auliya illa, humtesa mkewe, wane, ana kila matatizo kazini, muamala wake hauna mipango yoyote, akiishi na watu hana akhlaq za kutangamana. Ukiketi naye dakika 5 amekuchosha, wamtapika. Sasa huu wali huu watoka wapi? Na nyinyi mwatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa kutabasamu, alikuwa ni mtu wa kuwafurahisha watu, alikuwa mpaka akifanya dhihaka. Leo utamwona mtu wewe usifiwa ni Muislamu mno, utafikiri utukuzie funguo za motoni. Wako baadhi ufuriene tu, ukimpigia salamu, salamu, kunani shekhe? Ufuriene, ukinena naye ni hasira, ukitangamana naye ni hasira. Sasa hii ni dini gani? Mtume alikiteka, bali akifanya dhihaka pengine za kupita mipaka ambayo sisi tunaweza kuiona haifai kupitwa. Ile kiswa maarufu kezee na maswahaba, akaya ule swahaba mzee mtu mzima amwambia Mtume, niombea nami Mungu niingie peponi. Tunaambia peponi hakuingii wazee. Kamjibu kamwambia peponi kuingii wazee, shikandia ende zako. Ule bwana kaangua mwango ule mzee kaangua kilio. Mtume anambia nisingii peponi. Akamwambia la, wewe hukunifahamu bwana, mimi kufanyia dhihaka tu. Peponi watu wote watarudi vijana, hakuna zizere. Yani wewe pia hutokuwa ni wewe sasa hivi mzee. Yani akimfanyia dhihaka na akitangamana na watu kwa kila aina ya dhihaka, akiteka. Ile milango ya barazanji, ndugu zangu, tunataka tuisome uzuri. Pengine katika kuikariri kwa Kiarabu hatuipati, tukuani na ile ya Kiswahili. Muzisome, hususan ile milango inenao wakana wakana wakana, muhimu sana ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishona ziatu zake mwenyewe, akiangata zitu za sokoni mwenyewe, akifanya kadhaa. Ipitieni, ile ni sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa, katika mwezi huu mtukufu, nikimalizia, tuna haja kuinua mustawa wa akhlaqi za Waislamu na hususan vijana wanaoinukia sasa hivi, kabla ya kufikiria kujenga sana uchumi, kabla ya kufikiria kuwapa sana watu elimu. Elimu ikikosa akhlaq, uchumi ukikosa akhlaq, pawa aina yoyote zikikosa akhlaq, zaweza kutufikisha mahala alipofika Ibilisi au mahala alipofika Firauni au mahala alipofika Qarun, mifano yote hii, au mahala walipofika na wengine kadha wa kadha, ambapo Mwenyezi Mungu asitujalie kufika hapo. Ulimwengu wote umeinua masikio wasikiliza natija za voti ya Amerika. Ulimwengu wote, kiingia mpaka kwenye zombo za habari za ulimwengu za Kiislamu zote, utafikiri hutauliwa ni khalifa. Wote masikio yao wameakeza kula. Mimi sitaki kuzungumza kuhusu uchaguzi wa Amerika, kwanza tuangalie haya kwetu kuna ya BBI. Lakini kitu ninachotaka kufilisika ni huku. Maneno haya mimi huambia mara nyingi, kufilisika ni huku. Wakati tulipokuwa, na yarudia, wakati tulipokuwa na timu zetu za mipira, hatukuwa na mpira wa kioo. Tulikuwa tuna sports, tuna na nini na taifu na dani. Tulipokosa timu zetu, sote tumekuwa ni mashabiki wa wapi? Wa Ulaya. Tena jamaa kwambia yeo timu yetu teza Manchester.
Au Arsenal. Huko ni katika kufilisika, kukosa chako ukashika cha mtu asokuwa na habari kamwe kwamba wewe uko kwake, ndio huku. Na Waarabu kwa kukosa uongozi, kwa kukosa matumaini, wangojea nani atashinda wapi? Amerika. Kuna watu wana hamu watashinda Biden ili wao watakuwa katika swafu, watakubalika. Kuna watu wataka Trump wafanye nini? Arudi awakamilishie pale walipoanza. Hizi zote ni dalilul iflas. Ulimwengu wa Kiislamu wafilisika, na hata leo utakuta watu watatoka mipaka, watatoka muni, watoke nchi, wende wavuke mpaka wendao kuzengea mwanachuoni ardhi ya tano. Venua mahala muhimu sana. Na ukiona umma una tabia za kupenda mageni, katika mpira upenda wageni, katika siasa upenda nini? Wageni. Hata mashehe wageni wakia upendwa kuliko wale uishio nao. Uno ni umma ambao umekosa hisia na nafsi yake na umefilisika katika utu wake. Hapa ndipo nataka mupasome sana kuliko pengine katika uchaguzi huu wa Amerika unavyoendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.